Ni tarehe 29 mwezi Julai mwaka 2025. Kwa namna hiyo nikitumai kwamba umzima popote pale ulipo, hujambo na karibu katika awamu hii ya Upeo wa TV47 hii leo, pia ikiwa ni siku ya ukumbi wa siasa, tukiangazia mengi kuhusiana na nyufa ndani ya broad based. Lakini kabla ya hayo yote, haya ndiyo yaliyomo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika Upeo wa TV47. Polisi wawili wafungwa miaka 35 kila mmoja kwa kosa la mauaji.
All in all, I sentence each accused person to 35 years imprisonment, and they have 14 days right of appeal to the Court of Appeal.
Mtoto wa mwaka mmoja aliyekufa akipata matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta azikwa. Na wabunge waamuru Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuruhusu tume ya polisi kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba.
Dr. Kanja to give the payroll to the CEO so that it's the CEO to transmit it to the auditor. It is not you. Yeah. After that, the auditor then can audit and come and bring it to this committee.
Naam, karibu popote pale ulipo katika taifa hili la Kenya. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara yupo Walter Juma. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Moja kwa moja ni kwamba maafisa wawili wa polisi wamehukumiwa kifungo cha miaka 35 gerezani kila mmoja baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 31 kwa kumtesa hadi kufariki dunia katika kituo cha polisi cha Buruburu katika kaunti ama Bururu katika kaunti ya Kakamega. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kuwa wawili hao ambao ni Emmanuel Wafula na Godwin Wekesa wanadaiwa kumtesa Dennis Lusava hadi kufariki dunia baada ya kukamatwa kwa kukosa kuvaa barakoa katika mwaka 2022.
Hatimaye safari ya kutafuta haki ya mauaji ya Dennis Lusava aliyeuawa kinyama kwa kuteswa katika kituo cha polisi cha Mbururu imefika tamati. Hii ni baada ya maafisa wawili wa polisi, Constable Emmanuel Wafula na Godwin Wekesa, waliotekeleza mauaji hayo wakihukumiwa kifungo cha miaka 35 gerezani kila mmoja.
In all, I sentence each accused person to 35 years imprisonment, and they have 14 days right of appeal to the Court of Appeal. They can then test this decision and be able to see whether we exercised our discretion using the legal lens. And
Kulingana na ushahidi uliowasilishwa mahakamani, inasemekana kuwa maafisa hao walimtesa Lusava katika kituo hicho cha polisi hadi akafariki na kisha kuutupa mwili wake katika mto wa Nzoia. Katika uamuzi wake, jaji wa mahakama kuu Reuben Nyakundi alidai kuwa washtakiwa walikuwa maafisa wa polisi ambao wana jukumu la kulinda maisha ya wananchi, lakini badala yake walimuua marehemu, huku akisema kuwa mauaji hayo yalitekelezwa kusudi, kwani yangeepukika na hawakulazimika kumuua marehemu.
Do we have the circumstance that this death could be avoided? The answer is yes. Our brothers had all what it takes to secure the life of the deceased in this matter. But unfortunately, that was never to be.
Mwili wa Dennis ulipatikana mnamo tarehe 11 Oktoba mwaka wa 2022 katika mto wa Nzoia, huku uchunguzi wa maiti ukibaini kuwa Dennis alifariki kufuatia majeraha aliyopokea kutokana na kupigwa na kuteswa kwake.
For many, there are also, as I said earlier, this was not a matter which the circumstances was able to bring it within the penumbra of self-defense and provocation, as it were, so which meaning that this particular death was never within any of the exceptions, which is envisioned in the Constitution.
Kulingana na mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi, katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, zaidi ya watu 20 wamepoteza maisha yao katika vituo vya polisi. Kifo cha mwanablogu Albert Ojwang na Juliana Wangui vikiwa vya punde zaidi. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.
Kazi safi Samira Mohamed. Na Liz Njeri Mwangi, mwanafunzi wa kidato cha 4 mwenye umri wa miaka 18, amekubali mashtaka ya kumnyonga hadi kumuua mtoto Margaret Wanjiru mwenye umri wa miaka 3 katika kanisa la PCEA Shalom eneo la Mchanganyiko, kaunti ya Nakuru. Mike Chalo ana uketo wa taarifa hii.
Baada ya kufanyiwa vipimo vya akili ili kutathmini kuwa alikuwa timamu ili asomewe mashtaka dhidi yake, Liz Njeri, mwanafunzi wa kidato cha 4, alifikishwa kizimbani. Hatimaye mwendeshaji mashtaka katika mahakama kuu ya Nakuru alitoa ushahidi wote uliojumuisha nguo alizokuwa amevaa Liz Jumapili hiyo, video na picha za CCTV zilizomnasa akitoka na mtoto Margaret Wanjiru katika kanisa la PCEA Shalom hadi alipopiga goti na kumnyonga, sawa na kitambaa hiki alichokitumia kumnyonga mtoto huyo takriban mita 50 kutoka kwenye kanisa hilo ibada ya Jumapili ilipokuwa ikiendelea.
Kwenye CCTV footage ambaye iko hapa mahakamani siku ya leo inaonyesha vile mshtakiwa akiwa kwa hayo mavazi ambayo niliposema awali akiweza kushika yule marehemu na kuweza kumnyonga na hiki scarf na kumwacha hapo chini.
Baada ya kusomewa mashtaka yote, Liz Njeri akionekana kuyakubali bila wasiwasi wowote.
Na wakaweza kufanya uchunguzi na wakaweza kupata yale mavazi ambayo alikuwa amevaa ameyavalia siku hiyo akionekana kwenye CCTV. Kuna ile jacket nyekundu tungependa kuweka kama ushahidi.
Na bado nazidi tu kukubali.
Aidha, mahakama vilevile ikithibitisha upasuaji wa mwili wa mtoto huyo ulibainisha kuwa alifariki baada ya kunyongwa.
Na kulingana na ripoti ya Daktari Kulungu inasema kwamba marehemu alikufa kutokana na kunyongwa. Alikufa kutokana na kunyongwa kwa shingo.
Kwa sasa upande wa mashtaka umeiomba mahakama muda ili kubainisha kama Liz Njeri amekuwa na rekodi ya awali ya uhalifu kabla ya mahakama kutoa hukumu dhidi yake Septemba 16.
I find that she clearly pleads guilty to the offense. She agrees with the facts as narrated by the prosecutor, and I therefore record that she pleads guilty to the offense, pleads guilty and she is convicted on her own plea of guilty.
Mike Chelo, TV47.
Katika masuala ya siasa ni kwamba chama cha ODM kimetangaza rasmi kuwa kitaunga mkono serikali ya Kenya Kwanza baada ya sauti kinzani juma lililopita. Uamuzi huu uliafikiwa baada ya kikao cha kamati kuu ya chama cha ODM kilichoongozwa na kiongozi wa chama hicho Raila Odinga. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau ana mengi zaidi kuhusu hayo.
Baada ya sauti kinzani na majibizano makali wiki iliyopita, kamati kuu ya chama cha ODM ikiongozwa na kiongozi wa chama Raila Odinga imetoa taarifa rasmi na kusema kuwa chama hicho kitaunga serikali ya Kenya Kwanza mkono. Taarifa iliyosomwa na mpinzani mkuu wa Rais William Ruto, katibu mkuu wa chama Edwin Sifuna.
That the party supports the position that has been taken by party leader Honorable Raila Odinga to work with the Kenya Kwanza administration to stabilize the country and create an enabling environment for Kenyans to address their concerns through democratic and constitutional means.
Kamati kuu ya chama ikitetea umoja wa chama kutokana na tofauti kali kuhusu uhusiano wa ODM na serikali ya Rais Ruto, tofauti ambazo zimeibua kambi mbili chamani.
That while members arrived here with different viewpoints on many issues within the party and the country, the committee has succeeded in brokering an unbreakable unity of purpose in the party and a single-minded focus on ensuring that ODM continues to be a loyal servant of the people and the country, acting in the best interest of its supporters and nation, and committed to the agenda of national transformation and stability.
Miongoni mwa maazimio 7 yaliyopitishwa na kamati kuu ya chama ni kuundwa kwa kikosi maalum ambacho kitawahusisha wenzao wa UDA kusimamia utekelezaji wa mkataba wa maelewano na ripoti ya NADCO.
Of great concern is the full implementation of the NADCO report, promotion and protection of the livelihoods of young people, the right to peaceful assembly and protest, the rule of law and constitutionalism, corruption and wastage of public resources.
Kamati kuu ya chama vilevile ikiidhinisha wito wa mazungumzo na vijana. Apollo Kamau, TV47.
Kazi safi Apollo Kamau. Na hatimaye Stephen Munyakho, Mkenya aliyekuwa gerezani Saudi Arabia kwa miaka 14 akiwa anakabiliwa na hukumu ya kifo kwa kosa la mauaji, amerejea humu nchini. Munyakho alitua usiku wa kuamkia leo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Machozi ya furaha yalimdondoka mamake mzazi Dorothy Kweyu aliyekuwa katika mstari wa mbele kupigania kurejea kwa mwanawe nyumbani. Kurejeshwa kwa Munyakho kulifuatia juhudi za kidiplomasia kati ya serikali ya Kenya na ile ya Saudi Arabia zilizoongozwa na Rais William Ruto, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi na katibu wa Wizara ya Masuala ya Nje Daktari Korir Sing'oei. Mapema mwaka huu familia ilipokea shilingi bilioni 129 kutoka kwa serikali na shirika la hisani Ligi ya Dunia ya Kiislamu ambayo ilitumika kuwezesha kuachiliwa kwa Munyakho.
I'm glad to be back home in Kenya. My presence here today is nothing short of a miracle. And I want to begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for the gift of life. I want also to thank everyone who prayed for me, encouraged me, and contributed towards my freedom.
Thank you, Jesus. Thank you, Allah, for this wonderful, wonderful gift of life. Thank you for each and everyone, and especially my media colleagues. Asanteni sana.
I wish to convey our very sincere gratitude to the government of the Kingdom of Saudi Arabia for accepting our efforts to be able to address this breach of the law and ultimately ensure the safe return of this good man to his family. On behalf of the government, I really want to thank especially the Cabinet Secretary and who is the Prime Cabinet Secretary of the Republic of Kenya for Foreign Affairs, Dr. Musalia Mudavadi, for his work and his commitment.
Ama kweli miujiza hutendeka, na huo hapo ni muujiza. Kamati ya Bunge la Kitaifa ya Uhasibu imeamuru Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kukoma kuingilia masuala ya tume ya idara ya polisi, haswa kuhusiana na orodha ya mishahara ya maafisa wa polisi na idara hiyo kwa jumla, huku akitakiwa kurejesha orodha hiyo pamoja na shughuli za usimamizi kwa tume ya polisi. Katika juhudi za kutatua migogoro ama mgogoro ambao umekuwepo na ambao umeshuhudiwa kwa muda katika idara ya polisi baina ya afisi ya Inspekta Jenerali wa Polisi na afisi ya tume ya polisi. Mwenyekiti wa kamati hiyo na ambaye ni mbunge wa Butere Tindi Mwale ametaka orodha ya malipo kwa maafisa wa polisi kurejeshwa mara moja kwa tume na pia kuandikia bunge rasmi iwapo watapokea. Katika mkao wa leo ilibainika kuwa shughuli nyingi za tume zimekwama kutokana na ubabe ambao umekuwepo.
Audit query, I have not been presented with the documents I asked.
Service Commission, Dr. Kanja, to give the payroll to the CEO so that it's the CEO to transmit it to the auditor. It is not you.
Yeah.
After that, the auditor then can audit and come and bring it to this committee.
That he has not accessed records. That's all we are looking for. And therefore is not able to enable the Auditor General to review what he wanted to review. And what does this mean? What it means is that on oath, both Kanja and Bernice are lying.
That the commission
Which I'm also a member, any record, any report that it requires is mandated by the law to get from the National Police Service.
All records including payroll. I want you to add that, including payroll. Yes.
We are open to that. They can be able to get it in time. And I have stated there earlier that I'm also a member of that commission. Thank you, Chair.
If the commission the access, but you hand over all the HR function. And this is immediately. Don't say we are going to give it in 1 week. No. Make it as soon as you get back to the office.
And in writing.
And in writing. And I want the CEO for the commission to write back to Public Accounts Committee. Immediately you get it, you write back.
Taarifa hiyo mwendo wa saa 3 itakuwa ni kwa kina, lakini kwa taarifa hiyo bado napata nafasi ya kupokea kikombe cha maji. Usicheze mbali, manake bado taarifa zipo na zaidi. Kumbuka siku hii ya leo ni siku ya ukumbi wa siasa, tukiangazia zaidi maswala ya nyufa katika chama cha ODM na broad based kwa jumla. Hivyo basi usicheze mbali.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mikakati ya dharura imewekwa katika juhudi za kudhibiti msambao wa virusi vya Mpox katika kaunti ya Trans Nzoia, ambapo kisa kimoja kimeripotiwa katika wadi ya Waitaluk, eneo bunge la Kiminini. Wizara ya Afya imesema ipo tayari kukabiliana na virusi hivyo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu kutoka kaunti hiyo Isaac Famba.
Siku moja tu baada ya serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kupitia Wizara ya Afya kutangaza ripoti ya kuwepo kwa mmoja wa waathiriwa wa maradhi ya Mpox eneo hili, serikali ya kaunti hii sasa imeonekana kuanzisha harakati ya kuzuia na kudhibiti maradhi hayo. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari mjini Kitale, waziri wa afya kaunti hii Sam Ojwang amethibitisha kikamilifu ripoti hiyo, huku akisema mgonjwa huyo ambaye ni mwanaume wa miaka 20 alithibitishwa kuwa na maradhi hayo baada ya chembechembe zilizotumwa kwenye maabara ya serikali kuonyesha anaugua maradhi ya Mpox.
Baada ya sample ambao zilitumwa huko, ilithibitishwa kwamba mtoto wetu mmoja wa miaka 20 mwanaume ako na ugonjwa wa Mpox. Huyu kijana anatoka katika sub-county ya Kiminini, katika ward ya Waitaluk, na hiyo ndiyo kesi ambayo imepatikana katika kaunti hii yetu ya Trans Nzoia.
Kaunti hii ikiwa mojawapo ya maeneo yanayokaribia mpaka wa taifa la Uganda, Ojwang amesema tayari mikakati ya kushirikiana na taifa hilo limewekwa, huku pia kaunti jirani zikitakiwa kusaidia katika kuzuia msambao wake nje na ndani ya taifa.
Tume reach out to Busia County We have also reached out to Bungoma County. And we are also working very closely with the Ugandan government ili any source through the border na ile inapitia Busia na inapitia Bungoma, we want to work together as a team.
Akizuru kaunti hii hapo jana, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema tayari serikali imeanzisha mikakati ya kuwatuma maafisa wa utawala na usalama katika kupata taarifa kutoka kwa wananchi iwapo kuna dharura la kushughulikiwa.
Tayari County Commissioner ametuma ujumbe kwa machief, ma ACCs na mapolisi wetu wote kuhakikisha kwamba tunawahamasisha Wakenya na pia tunahakikisha kwamba wale wanaingia kwa njia inayofaa, lakini najua pia kwamba idara ya afya itatoa mwelekeo zaidi.
Isaac Fwamba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Kwingineko ni kwamba Mahakama Kuu jijini Nairobi imetupilia mbali ombi la mbunge wa Naivasha Jane Kihara kutaka kubatilishwa mashtaka ya uhalifu yaliyowasilishwa dhidi yake na mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP. Katika ombi jipya la kuahirisha kusomewa mashtaka, mshtakiwa akiwasilishwa na wakili ama akiwakilishwa na wakili Ndegwa Njiru. Sasa anasema tafsiri ya kikatiba ilihitajika, huku mbunge huyo akiratibiwa kusomewa mashtaka yake mnamo Agosti tarehe 15, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagungu.
Mbunge wa Naivasha Jane Kihara Jumanne alasiri aliamrishwa na Mahakama Kuu jijini Nairobi kujibu mashtaka ya uchochezi ambayo huenda yakavuruga amani chini ya kifungu cha 94(1) cha katiba. Mbunge huyo pia anashtakiwa kwa kutumia lugha ya dharau kwa nia ya kuchochea ghasia mnamo Julai 8 mwaka huu. Hakimu Ben Mark Hobi aliamua kuwa hati ya mashtaka ilikidhi kizingiti cha kikatiba cha kutunga mashtaka, akisema kuwa mbunge huyo alielewa aina ya mashtaka mbele ya Mahakama Kuu, huku akiamuru Kihara kujibu mashtaka dhidi yake.
So in document, I find that the requirements of a properly drafted charge sheet has been surmounted by the state. I find also on the face of the charge sheet, I'm of the conscientious view that the suspect will be able to fathom and adequately discern and be able to prepare for her defense.
Mbunge huyo sasa atajibu mashtaka dhidi yake baada ya hakimu Ihobi kuamua kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP alitekeleza wajibu wake chini ya sheria wakati akifungua mashtaka hayo. Katika ombi jipya la kuahirishwa kujibu mashtaka hayo, washtakiwa wakiwakilishwa na wakili Ndegwa Njiru wamesema kuwa tafsiri ya katiba inahitajika kabla ya kuendelea na kesi.
And therefore, this freedom is not for members of parliament. This freedom is not for the members of the press. This freedom is not for, it's for every citizen as guaranteed by Article 33.
Upande wa mashtaka hata hivyo umepinga ombi hilo ukisema kwamba hakuna chochote kinachozuia washtakiwa kuendeleza ombi la kikatiba katika Mahakama Kuu hata baada ya kusomewa mashtaka. Upande wa mashtaka hata hivyo umesisitiza kuwa uhuru wa kujieleza haukubali matamshi ya chuki au uchochezi wa vurugu. Baada ya kuzuiliwa huko Naivasha mnamo Julai 17 na kusafirishwa hadi jijini Nairobi, Kihara aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000.
Hakuna hatia yoyote ambayo ilitolewa na ile charge sheet ilipatikana ama ililetwa kotini.
She was talking on behalf of the people of Naivasha. She was also a witness, an eyewitness of seeing goons transported in a vehicle belonging to the government and particularly NYS.
I've not heard who I incited, because I remember when I said What I just heard now.
Kusikilizwa kwa ombi la kusomewa mashtaka dhidi ya mbunge huyo sasa kumeratibiwa kufanyika mnamo tarehe 5 mwezi Agosti mwaka huu. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Tukidunda viwanjani ni kwamba timu ya taifa ya Kenya ya mchezo wa voliboli Malkia Striker inaendelea kunoa makali yake katika ukumbi na uga wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Kikosi hicho kikiongozwa na kocha Godfrey ama Geoffrey Mwangi kinajiandaa kwa mashindano ya dunia ambayo yataandaliwa kuanzia tarehe 22 mwezi Agosti hadi tarehe 7 mwezi Septemba nchini Thailand.
Vile unaona tunang'ang'ana kwa sababu hii ndio condition tuko nayo. It is not the best, but we have tuned our mind to fit into what we have at the moment. We are preparing well. The team is in high spirits. Today we are having a friendly match with the juniors to try and help them also come up. And
Na mashindano ya taifa ya shule ya upili ama shule za upili muhula wa pili yameng'oa nanga rasmi hii leo katika kaunti ya Kakamega. Mwanahabari wetu wa michezo Nzuki Allan amekita kambi katika maeneo hayo na anatupa taswira zaidi kuhusu hali ilivyokuwa siku ya kwanza.
Mashindano ya michezo ya shule za upili ya muhula wa pili yameanza rasmi hii leo katika kaunti ya Kakamega. Wenyeji Musingu Boys wametangaza azma yao ya kutaka kutuzwa nyumbani baada ya kuandikisha ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Moi High Mbiruri kutoka Mashariki.
Jamani, anaitwa Ashundu huyo, anaitwa Ashundu 19 mgongoni, Ashundu, Ashundu.
The game was much tight, but the dedication, the hard work, we have managed to take the 3 points home. We are preparing to take this championship this year, as where we left from it last year. We are very set for the champion. It's just the beginning.
Wamepata 5 goals against 1. Any team in the nationals is a good side. So umeona hata wao pia tumeconcede. It means we were not steady. Tumeanza on a low note, but I believe as the tournament progresses tutapick.
Sio Scorpions tu ambao wametamba. St Joseph's kutoka eneo la Bonde la Ufa wameandikisha ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya mabingwa watetezi Highway kutoka jijini Nairobi.
Going for the national title because last year our target was to go for the to qualify for East Africa, but this year we've come with a different target, going for the title first, then everything else will fall into place.
Mi nitasema hii loss ni part of the match na tunafaa tuichukulie positive because tuna learn kwa mistakes zetu. So leo imekuwa bad day in office, so kesho tutakuja tu rectify juu tumeona blunder zetu mali tume go wrong. So kesho we come back strong na hopefully God inshallah tutashinda.
Agai kutoka Nyanza wameonyesha makali yao baada ya kuicharaza Garissa mabao 7 mtungi ambao wameratibiwa kuchuana na Musingu hapo kesho.
Kesho tunacheza na timu ya Garissa from Northeastern. They have qualified, they are also champions there. So tuna expect a tight game. But ni a positive thing because tuko na 3 points. Na expect kuanzia kesho tutaanza kupata momentum ya championship.
Mashindano yataendelea kesho kwa mechi kali zaidi. Kirangari watakabiliana na Highway Secondary, Jobo watavana na Serani kutoka Mombasa, Agai watapimana nguvu na Moi High Biruri.
Nyuma ya wana St Joseph Jobo kama shabiki sugu, na natumai matarajio yangu itakuwa mazuri, maana mchezo ambao wametuonesha leo ni wa maana. Kwanza striker wao Austin Simio ameonesha wananchi kuwa ako, si jina tu.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Nzuki Alan, michezo.
Is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I. Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.